Mzava, atafuatiwa na Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate. Mheshimiwa Jonas Van Zeeland ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuendelea kutupa uhai na afya njema, na leo ameweza kunipa kibali cha kusimama mbele ya bunge lako tukufu. Nashukuru sana serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo inafanyika katika wizara hii ya maji. Niwashukuru sana waziri na naibu waziri pamoja na watendaji wote. Kwa kweli mnafanya kazi kubwa sana. Mradi wa Ziwa Victoria ulianza katika mkoa wa Shinyanga, ukijumuisha mkoa wa Shinyanga mjini pamoja na manispaa ya Kahama. Kwa kweli sisi wakazi wa Shinyanga ambao tulizaliwa miaka ya 70 tukakulia pale Shinyanga, tunajua adha ambayo tulikuwa tunaipata. Ilikuwa kabla hujaenda shule ni lazima uhakikishe kwamba umechota maji, na maji unayachota saa 8 usiku ndio utaweza kuyapata yakitoka kwenye bwawa la Ning'wa. Lakini sasa hivi Mheshimiwa Spika, maji katika mkoa wa Shinyanga, hasa Shinyanga mjini na Kahama, ni historia. Tunashukuru sana serikali yetu kwa juhudi kubwa ambazo imezifanya. Mheshimiwa Spika, Shinyanga ina majimbo 6. Jimbo la Ushetu lipo katika wilaya ya Kahama, lakini ni jimbo pekee ambalo maji ya Ziwa Victoria hayajafika. Mheshimiwa Spika, ukitoka Kahama kwenda Tabora ni kilomita nyingi, lakini kutoka Kahama mjini kwenda Ushetu, kijiji cha mwisho cha manispaa ya Kahama kwenda Ushetu ni kilomita 5. Kutoka Nyandekwa kwenda Ukune ni kilomita 5. Kutoka Kahama kwenda Igunda ni kilomita 7. Kutoka Nyandekwa kwenda Igunda ni kilomita 7. Lakini watu wao hawana maji. Mheshimiwa Aweso, mmefanya kazi kubwa sana na tunashukuru katika bajeti hii mmeweza kusema kwamba mmetenga bilioni 47 kwa ajili ya maji halmashauri ya wilaya ya Ushetu. Tunaomba tutakapopitisha bajeti hii, masuala ya upembuzi yakinifu, usanifu yafanyike kwa haraka ili wananchi wa Ushetu nao waweze kuepukana na hii adha ya maji. Ukiangalia maji yamefika Tabora, kutoka Ushetu kwenda Kaliua ni kilomita kama 40. Kule Tabora wenzetu wanapata maji, huku Ushetu hawapati maji. Wale wananchi wanakuwa wanyonge, wanaanza kuwaza vibaya kwamba kwa nini sisi tumetengwa. Mheshimiwa Waziri, kwa sababu kwenye bajeti hii mmetenga fedha bilioni 47 kwa ajili ya halmashauri ya Ushetu, tunaomba basi muweze kutekeleza swala hili. Mheshimiwa Spika, tunashukuru sana kwa halmashauri ya Msalala. Maji ya Ziwa Victoria baadhi ya kata yapo, hasa katika ule mradi wa upanuzi wa maji ya Kagongwa Isaka. Tunashukuru sana, matenki matatu yamekwisha kujengwa yenye ujazo mkubwa wa lita 470,000 na utekelezaji umefikia kwenye 80%, na kuna vijiji ambavyo vinafaidika kama Jana, Mwaluguru na Itogwangolo. Tunaomba basi katika halmashauri ya Msalala, kata ambazo hazijafikiwa na haya maji waweze kupata maji. Ukiangalia Ikinda kule maji hayajafika, ukiangalia Lunguya maji hayajafika. Tunaomba kuwe na usawa, kila mtu aweze kufaidi haya maji ya Ziwa Victoria. Mheshimiwa Spika, hata katika jimbo la Kishapu, wilaya yetu ya Kishapu, kuna miradi ambayo inaendelea. Kuna utekelezaji wa mradi ambao unatokea Kishapu Mwataga, mkandarasi tayari yuko kazini. Tunaomba huyo mkandarasi aanze kazi mara moja. Spidi ulionayo Mheshimiwa Waziri, tunaomba na kwa watendaji spidi hiyo hiyo iendelee. Lakini tumepata mradi wa bilioni 6.5 wa Igaga, Mwamashele, Ngofila, Lagana na mkandarasi yuko site. Tuseme nini sisi watu wa Shinyanga?
Kwa kweli tunashukuru kwa sababu mapungufu ni machache kuliko mafanikio na maendeleo ambayo tumeyapata kwenye sekta ya maji. Tunaomba basi sehemu ambapo kuna mapungufu serikali iongoze msukumo. Watu wa SHUWASA, watu wa DUWASA, watu wa RUWASA wanafanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Waziri, wanasikiliza, wanatusikiliza wawakilishi wa wananchi, wanafanya mambo makubwa sana, na mheshimiwa na waheshimiwa wabunge wa majimbo wanapambana sana kuhakikisha kwamba wananchi wao wanapata maji safi na salama. Mheshimiwa Spika, nimalizie katika jimbo la Solwa, wilaya ya Shinyanga. Kwa kweli katika wilaya hii nafikiri kama kuna wilaya ambazo zimependelewa na mheshimiwa mbunge amefight sana kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata maji, basi ni katika jimbo la Solwa. Kwa kweli kuna miradi mikubwa ambayo inaendelea, mradi wa Tinde Sherui zaidi ya vijiji 34 vinapata, vikiwemo 22 vya jimbo la Solwa, lakini changamoto haziishi, huwezi kumaliza matatizo siku moja. Mheshimiwa Waziri, tunaomba basi utekelezaji wa sehemu ambazo maji hayajafika, hasa katika miradi ambayo inaendelea na fedha zimekwisha kutengwa, basi maji yaweze kufika kwa wakati na wananchi wa mkoa wa Shinyanga hususan jimbo la Solwa waendelee kupata maji. Mheshimiwa Spika, ninaomba nitoe ushauri. Serikali yetu imetenga fedha nyingi kwa ajili ya miradi ya maji. Wakandarasi wako site, wengine wanakaribia kumaliza kazi zao, wengine wamekwisha kumaliza. Tunaomba muwalipe fedha kwa wakati, kusiwe na ucheleweshaji wa aina yoyote, kwa sababu unapomchelewesha mkandarasi kuna masuala mazima ya kupigwa faini.
Kengele ya pili imeshagonga Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi.
Asante sana.
Ninaunga mkono hoja kwa 100%.
Asante sana.